Kwenda, kwenda huko, pumbavu.
Wewe vipi tena? Mbona umeacha kufagia ili hali leo ni zamu yako?
Hapana, sio zamu yangu leo. Mwenye zamu yake chumba hiki hapa.
Sawa, yeye ndo mwenye zamu yake, lakini amekupa majukumu wewe ya kufagia hapa. Haya sasa, kwa mfano ndo anatoka huko ndani anakuta uwanja hujafagiliwa, unafikiri itakuwaje?
Oh, okay. Nisikize mama mwenye nyumba. Haya yote wewe ndio umeyataka. Na hii zamu ya kufagia wewe ndio utaifagia. Mimi na mambo kibao ya kuyafanya. Haya mambo ya kufagia utafanya.
Usiniache nalia, kipindi hiki mimi ndo nakutegemea, unajua nikia. Brother, fresh kama kawaida.
Vipi? Kama kawa?
Najua unanifahamu. Najua unifahamu sikufahamu.
Leo ndo mara kwanza nakuona.
Yeah, ila mimi napajua unapoishi. Hapa kuna kamchongo nilikuwa nataka nikupatie.
Kamchongo? Kamchongo kapi hapo?
Unajua bana brother, kuna kale kanyumba unaishi pale.
Yeah.
Sasa kale kanyumba, kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa. Wewe unawezaje kuendelea kuishi pale mpaka sasa hivi?
Kiukweli, yani matatizo ambayo nayapitia pale kwenye ile nyumba.
Ndio.
Mazito, yani mazito, yani mazito. Kwa sababu vitu ninavyovipata pale na vitu ambavyo naviona, angekuwa mwingine hii hapa sasa ingekuwa ni hatari.
Ndio. Kwa sababu hata mwenyewe nimeshangaa. Huyu brother mbona amevumilia, sijawahi msikia hata analalamika.
Sasa mimi mtoto wa kiume nimeumbwa na roho ya kaba, inabidi nivumilie, naye ninavumilia. Sasa nitafanyaje?
Sasa unakuwa mtu nataka nikupeleke, sema wewe na mchele kidogo utakuja kunishukuru.
Acha masiara bwana.
Nakwambia brother, kama una mchele tu unaenda.
Kwa hiyo ili tatizo atanisaidia?
Inakuisha, yani pale unaishi kwa amani kabisa.
Una uhakika huo?
Na uhakika brother.
Huyo mtu anapatikana wapi?
Yupo tu kwa ndani ndani hapo.
Uhakika?
Ndio, najua itakuwa wewe ni ngumu kumfahamu kwa sababu wewe si mgeni.
Mimi mgeni simfahamu.
Mimi mwenyeji huko.
Kweli dogo Janja?
Kweli?
Siamini unajua?
Kweli mwanangu, pale unaishi kwa amani kabisa. Free.
Asifanye hivyo.
Fresh. Unaondoka. Sasa tafuta muda baadaye jioni tutaenda kwa mzee Yahe pale.
Kwa mzee Yahe?
Yahe, eh. Unafahamu?
Huyu simfahamu.
Sasa wewe jioni nitafute.
Okay, basi sawa, lakini iwe kweli.
Kweli brother, mimi wewe niamini mimi. Mimi sina pajua pale, nitakufuata pale jioni au wewe nifuate mimi jioni. Wewe upajui pale?
Mimi nakujulia wapi sasa?
Mimi nitakufuata pale jioni.
Sawa, fanya hivyo basi.
Poa poa.
Poa poa, haina noma.
Pole sana.
Asante sana.
Unapitia wakati mgumu sana.
Sana sana sana. Yaani changamoto ambayo naipitia
ndio
ni nzito sana. Naomba tu unisaidie mganga.
Mimi nakusaidia sababu hapa naona na matatizo sana.
Ndio mganga, na matatizo.
Huyu jamaa kuna vitu anavifanya. Yaani kama ilikuwa ni serikalini, huyo alikuwa afungwa, kamatwa, anyongwe. Ila serikali haijui uchawi. Sawa. Mawanga manga wanga mangube. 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 Mangube vino ni mbwani mangube. Mangube. Ah! Nisikilize nikwambie.
Nakusikiliza.
Hapa ulifika. Ukinicheki unaweza kuona kijana mdogo sana, Shakur. Ila ni kijana mmoja mwenye nguvu zangu za kizigua. Huyu ni kijana mdogo sana. Yeye Mzigua, mimi Mzigua, wa Tanga Andeni, kata Kidereko. Mimi matatizo yako haya mimi nitakusaidia. Yule mimi namudu kabisa. Ah! Ile nyumba ni mbaya. Ile nyumba sio nzuri. Yule jamaa kuna vitu anawafanyia sio vizuri. Ilikuwa vitu vyake anavifanya wazi, yule atakuwa afungwe, anyongwe. Ila atumia nguvu za giza. Na serikali haiamini uchawi. Hauwezi kwenda kumwambia mwenyekiti nini fanywa, iko kitu hakiwezekani.
Ni kweli kabisa.
Sawa. Nitakupa dawa yangu.
Sawa.
Utaenda kupaka. Nyingine utaweka ndani. Yule mimi namwangamiza, akikuona na kuogopa. Mimi ni mkongwe. Ngalake udia. Kwiva. Ngalake. Nalonga ngalako. Eye, ino tunguli yangu mie ungaitukane. Ungaitukane matusi makulu. Ngoja nitoe. Nakusaidia sasa kijana wangu. Sasa ninakupa dawa yangu hii. Hii dawa yangu nitakupa. Uchanganye na mafuta. Nakupa dawa hii. Hiyo dawa utachanganya mafuta ya kupaka. Utachukua utaweka mgongo hivi. Alafu mafuta utamwaga hapa. Uti wa mgongo ulichimbika hivi. Yale atafata mpaka atafika sehemu husika. Hatafanya chochote tena. Maana utakuwa ni abana. Hapa hatafanya chochote tena. Mengine unazungusha kwenye kitanda, ndani kwenye kona, haji tena.
Sawa.
Ndio. Sasa bwana, sehemu yangu ya kuwekea sadaka.
Sadaka tena? Sio kwamba nikafanya kwanza tiba, nikishapata matokeo ndio nikuletee pesa yako mganga.
Oh, yule mbwanga ngalake unachokoza mizimu. Mizimu haitaki. Oh, yule mbwanga ngalako. Kwiva. Sikiliza nikwambie. Hapo utakuwa ni uzi mizimu. Nikasirika mizimu. Toa sadaka, kijana huyu yupo, mimi nipo, kilinge changu mnakijua. Ngalako, weka hela humo.
Uzuri wake udogo namfahamu. Kwa lolote nitamfuata huyo hapo.
Sawa.
Ataeleza tu mbona. Shingapi? Shingapi?
Sina idadi. Leo naangalia na kazi kwa nzito sababu mnasetiwa. Mwanga mangube takailole hiyo pesa. Hauna nyingine?
Hapana, nilikuwa nayo hiyo tu ndio chakula changu cha mchana hiko.
Bwanga kadi wewe. Ino bwanga mwezi uno. Hey, mie na manyale diero na maruba ni marubaini 30,000 kumbe ni ino wa bwanga. Ino bwanga ngalake. Haya. Sawa. Nilikuelewa.
Kwa hiyo tunaweza tukaondoka. Sawa. Dogo, nipeleke ulikonitoa. Sawa.
Ai. Ai. Wabanga wanga vino mvyedi. Wabanga mie nadia, wabanga nadia pesa zangu.
Tangulia, tangulia.
Wabanga nadia pesa zangu kwa mdomo wangu.
Wabwanga nadia, wabwanga nadia pesa. Sasa ino shilingi 3,000 vina vyo mbwani.
Kwa hiyo tatizo langu litaisha kabisa hivi.
Lile tatizo kwisha kwisha brother, lile tatizo limekwisha. Yaani brother, mimi uhakika yule mtaalamu kweli, ndio maana nikakupeleka pale, mimi najua una shida.
Na nilivyokaa nilivyomwangalia ni kweli ana vitu. Ana vitu kabisa.
Yule ana vitu yule Mzigua, mwana wa Chizigua ndeni Chideleko.
Pale ninapokaa yaani naota muda nakimbizwa, maana naota nataka nizikwe, yaani vitu vya ajabu ajabu naviona.
Sasa hiyo kwisha kwisha kabisa.
Yaani
Yule jamaa ni mtaalamu. Hiyo dawa inaenda kufanya kazi. Na sasa umesema zawadi, huwezi nifosia hata jero.
Jero.
Hata jero nika.
Ila usijali, jero usijali. Jero kitu kidogo sana kwa msaada ulionifanyia. Jero ila ndogo sana. Mimi nitakupa zaidi ya jero. Ila acha kwanza nifanikiwe.
Ngoja mimi nikuache bwana.
Sawa.
Kwanza kwa hapa nilipofikia nimekutendea wema sana.
Na mimi nashukuru. Nashukuru sana.
Ngoja mimi niende hivi bwana.
Sawa. Tutawasiliana basi.
Haya, poa.
Sawa.
Yule mtaalamu sasa. Hiyo jero vipi? Kwa hiyo
Hiyo si nitakupa nimekwambia.
Fosi hata jero basi, hata ninywe hata soda. Unajua?
Haya bwana.
Kwa hiyo haya, poa poa basi. Poa.
Naona unaweka majivu kwenye nyumba yangu. Unataka kunitoa kwenye hii ngome. Usichokijua hayo ni majivu tu. Umepigwa. Huyo mtaalamu uliyeenda huyo hana maajabu ya aina yoyote. Sio mganga. Kama ulimpa kahela kako kakadai. Maana naona unachafua tu, lakini nikikuchekea naona kabisa utakuja kupata mganga wa kweli. Utanisumbua kidogo hii bongo. Naomba leo sasa nikupe kidogo kitu uje uwasimulie na mashoga zako kwamba leo kilichonikuta. Embu kwanza kula chuma hiyo. Mkono unawasha kwa utamu. Sasa ngoja nikuoneshe, nikupige makofi mfululu. Unaona sioni maumivu kama nakukuna. Kula chuma mfululu, makofi mfululu, nikumwagie yani mwa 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 mwa. Kwenda kwenda huko pumbavu.